Kheri mzee wangu. Na wewe baba ipo.
Safi kabisa.
Unaendeleaje? Hasa umekula kijani kama Alwatan.
Fresh. Sawa sawa, tumependeza.
Niambie namna ambavyo unajisikia mara baada ya kuvaa jezi.
Najisikia furaha sana.
Raha sana.
Raha sana.
Baba, na uzuri umepata kinywaji chako tayari cha GSM Beverage, ni GSM Cola.
Ile Cola ni tamu sana. Ngoja nifungue kwanza, alafu watu wa Najisikia mwenyewe mwanangu.
Shika mwenyewe jezi zako.
Wewe unaweza ukatoka nayo ile. Ngoja kwanza nishushie alafu nitakuelekeza.
Ehe. Shushia, shushia afu ni bwana mwamba anashushia na kuja ananipa maelekezo. Ehe.
Mjomba, ni hatari.
Yenyewe.
Ni utamu, yani zaidi ya jezi.
Unapendeza afu unakata kiu.
Alafu nakale ulikatibu.
Aha.
Nzuri sana.
Bwana, tunakutana tarehe 9 pale Yanga Day.
Nipo.
Niambie umejipangaje?
Nimejipanga vizuri sana.
Okay, tayari jezi ushachukua.
Kila kitu, tiketi.
Sasa hii nyingine ya nani?
Hii shemeji yako.
Ya shemeji.
Hii shemeji baba.
Utakuja naye?
Nakuja naye baba. Yaani moja kwa moja mimi, yaani saa 12 mimi nitawahi sana.
Moja. Asubuhi upo pale.
Asubuhi saa 12. Tokea mbali sana.
Wapi hiyo?
Mbezi.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Safari njema unapoenda Mbezi.
Asante ndugu yangu.
Safi ndugu yangu. Vipi master?
Ushahidi huo hapa, nilikuwa nimekutana na wife wakati natoka nyumbani. Unaenda kununua jezi? Nikamwambia naenda kununua jezi.
Ndio.
Umeona? Naenda kununua jezi. Nikapiga hii picha hapa nikawa namtumia sasa hivi. Nimemtumia picha ananiuliza unarudi saa ngapi?
Umemtumia?
Chukua boda boda.
Amekubali, amekusamehe. Bana, jezi Young Africans inafanya unasamehewa. Mzee wangu uje tarehe 9 pale.
Uhakika tayari nishakata na familia yangu yote, alafu wote vile vile na wanachama wa Yanga, tuna enjoy kwa Yanga.
Unafika pale, ushakata tiketi? Kila la heri baba.